Mheshimiwa Spika, siku mbili zilizopita nchi tajiri duniani zimetoa afueni kwa nchi maskini zilizokopa katika mataifa haya makubwa na taasisi kubwa za fedha duniani. Zimetoa afueni ya miezi kadhaa. Wamesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hadi mwishoni mwa mwaka huu, madeni yote ambayo nchi hizi zinadaiwa, wanasema wanasitisha yasilipwe kwanza ili tujielekeze nguvu zetu kwenye utatuzi wa janga hili la corona. Nacholiomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, kwa kushauriana na serikali, na nazungumza katika context ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa msingi kwamba madeni haya ya nje ambayo tunalipa sisi nchi, na kwa taarifa ambazo nazo naambiwa kwamba kwa mwaka tunalipa karibu trilioni 4, inawezekana wataalamu wa serikali wataweza kunisahihisha, lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba madeni haya tunalipa yote yana msingi wake wa kisheria, kwa nini yamelipwa na kwa nini mikopo ilichukuliwa. Ninaliweka hapa ombi langu, ushauri wangu Mheshimiwa Spika kwako mezani, tuone sisi kama bunge lako tukufu pamoja na serikali tunashaurianaje kwa kipindi hichi ambacho ulipwaji wa deni hilo limesitishwa kwa miezi hii 6 au 7. Je, tuiache serikali iendelee na utaratibu wake wa kawaida ama tutafutie fursa ya kulizungumza hili jambo kwa upana wake kupitia utaratibu wa azimio? Tutafakari vizuri, tushauri vizuri serikali namna ambavyo tutajiposition vizuri kimkakati, namna ya kutumia hii afueni ya kutolipa hili deni la kwetu la nje ya nchi. Nilikuwa na shauri kwamba huko tunakoelekea kwa siku zijazo, Mungu ajalie kwamba bunge liendelee, tutafute siku tujadili. Hili ni jambo kubwa ambalo tunahitaji kuisaidia serikali kuchanga mawazo, na sisi kama wawakilishi wa wananchi nadhani itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba Benki Kuu itumie mamlaka yake kama benki mama, izielekeze sasa benki zingine ambazo zinatoa mikopo kwa Watanzania wa kada zote, wa chini na wa juu na wakati, kuhakikisha kwamba na sisi hapa Tanzania tunatafsiri hiyo afueni iliyotolewa na nchi tajiri kwa mataifa maskini, lakini pia sisi benki zetu za hapa nchini na zenyewe ziwe na utaratibu ule ule, zisaidie kupunguza hii kadhia ya kuweza kulipa, kulazimisha ama wadaiwa kama wajibu wao kulipa mikopo yao kwa kila mwezi kwa kipindi cha miezi 7 hii, kama ambavyo hawa matajiri walivyozipa afueni hizi nchi maskini.
Kwa hilo Mheshimiwa Ngeleja, katika kukubaliana nawe ni waombe kamati ya budget pamoja na serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha, hebu mliangalie hilo na baadaye mje mtushauri namna gani ya kuendana nalo. Endelea tu Mheshimiwa Ngeleja.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nadhani itakuwa ni jambo la manufaa sana kwa kauli yako. Huu ni mwongozo mahususi kutoka kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.